Telefoni yaitahera, telefoni yaitahera usize mu nzu ya telefoni yaitahera.
Mbali na askari jeshi, wana mapinduzi wa AFC M23 wameanzisha kikosi kipya cha Local Defense, yaani vijana watakaolinda mji na vijiji vyao wenyewe kabla jeshi kuingia katika wenyewe kutakuwa makubaliano na maupinzani wenye silaha. Teo Rumesha ni mkuu wa Mobilization Kivu Kaskazini kutoka ofisi ya Bahati Erasto Msanga.
Kweli sisi kama chama mpango wetu wa kulinda usalama wa nchi uko kwa ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni hiyo jeshi, askari jeshi ambao wanalinda nchi katika mipaka ya nchi, wanachunga ni kama ministeri ya defense. Wao wanadepende na etat major general ya ARC. Wao ni askari jeshi wa kuchunga eneo yetu katika mipaka. Kuna kipengele cha pili ni askari polisi. Askari polisi ndio wanachunga ordre ikuwe katika mugini, kukuwe usalama, mtu asiibe kia mwingine, mtu asipige mwingine, mtu asitukane wengine. Hao ni askari polisi, hao ndio wanachunga institutions, wanachunga wakuu viongozi wa serikali, wanachunga hata manyumba ya serikali. Hao ni askari polisi. Na kuna kuwa na local defense. Kwa ukweli tuko katika eneo ambayo kulikuwa Bwana Tshilombo ameweka silaha nyingi sana na kuna kuwa vikundi vingi sana vingi sana vya kigaidi. Kuna wale wanajiita wa FDLR, kuna Wanyatura, kuna wa ADF, kuna na zengine makundi za wajambazi. Sasa wakati askari jeshi iko kwa kazi, inahitajika hao hao katika viongozi wa msingi au wa chef de quartier, wa chef d'avenue, wa chef de village, kuna watu ambao wamejitoa kwa kufanya local defense. Hao wanaishi pale, tunawafunza mafunzo ya kijeshi, tunawapatia silaha kwa kujilinda wenyewe. Wakati askari jeshi akuje kupana msaada, lakini wao tayari wamejidefend kwanza. Wakati askari polisi anakuja kufanya intervention, wao tayari wamejisaidia kwanza. Na hiyo kipengele wao watu hawafiki hapa kwetu. Au tunakamata ku niveau ya chefferie, ku niveau ya groupement ya usultani, tunawabeba kwenye mafunzo na siku kidogo wanarudia katika usultani wao kufanya hiyo local defense kwa kujichunga wenyewe.
Yaani local defense ni vijana ama wababa wanataka wajilinde bila tuseme wao hawakwende kwenye vita.
Hao hawakwenda kwenye vita hata siku moja. Wao ni kujilinda peke yake na hawaende mbali ya usultani wao. Kama ni wa village ya Munigi, hawezi enda ku village ya Kibati. Yeye anafanya kazi pale pale tu. Na mafunzo ambayo anapata sio mafunzo ya kijeshi. Anapata mafunzo inatafuta fanana ya kipolisi. Lakini yeye anapata mafunzo ya kujilinda peke yake. Tunatoka Kibumba katika kazi zetu za kila siku ambazo ni kazi za kuwahimiza Wakongomani na kuorozesha vijana ambao wanapenda kuingia kwa jeshi. Tunawaandika na tunawaongoza kwenda kufanya mafunzo ya kijeshi.
Unaweza kutuelezea hawa ni nani, wanatoka wapi na kwa njia gani?
Hawa mnawaona ni vijana wa groupement ya Kibumba. Ni kama village moja tu ya Kibumba ndio walituita, wanasema wanapenda wazungumuze na sisi. Tunazungumuza mambo ya nchi, tunazungumuza mpango ambayo chama chetu cha AFC M23 uko nao kwa ajili ya maendeleo yao, kwa ajili ya usalama yao, kwa ajili ya mazingira yao. Na wakati tulimaliza kuzungumuza hiyo, tukawaomba vijana waje. Wamoja wamekuja kwenye cadreship, wawe watatumika kwa administration, na wengine wanajitoa kwa kufanya jeshi. Ndio hawa unawaona hapa wanaitika kufanya jeshi.
Ndio, kwenye mitingi yako umesema kwamba mna sehemu mbili.
Andika nimero kupata.
Sina baba, sina mama, sina mali uwa. Sina kuku, sina mbuzi, muzalendo alibeba.
Chama chama.
Wasinge, mama, singe, chama chama. Wasinge, mama, singe, chama chama. Chama chama. Wasinga alichoma na Goma. Wasinga kachoma. Kachoma kiwanja.
David, ule kama ya kuandika pale yule.
Vijana walihamia msituni mama.
Kala kama bafra kidogo.
Mie kujiunga na M23 haiko mkomo amenituma amenibana, mi nimekuya par volonté, mi nakuta maana tuseme nisagisi ni mouvement ya haiko sele mouvement yetu tulikuwa mombele. Mouvement inatumika mzuri, haisumbue, unapata matémoignage ku bengine be balikuwa nyuma yangu, be balienda mbele, barudia bako mzuri. Mimi nasema na mimi manke na mimi nikienda ndasaidia, ndaishi mzuri. Mimi najileta mie peke, ni peke mimi najitosha kunyumba, mimi nakuya.
Uwase Abigail.
Kwa nini umefika hapa?
Natamani na mimi nikuwe jeshi kama nyinyi.
Unapenda jeshi kwa nini?
Na napenda juu na mimi nikuwe na sécurité sa wengine.
Wewe ni mkazi wa wapi? Umetoka wapi mpaka ukafika hapa?
Watu wote kule nyuma basi.
Ni kitu gani kimekutuma we kama mwanamke ama msichana uamue kujiunga na M23?
Nilipendezwa na jeshi ya M23 ndio nikaamua na mimi nijiunge.
Kibonge kanini mama, vijana walihamia msituni mama. Kibonge kanini mama, vijana walihamia msituni mama. Wezi wetu wanauliza kanga, watoto